Salama, habari?
Salama. Ehe, naona sasa hivi umejaza vitu ndani hadi la nishindwe mimi.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bwana amebariki.
Ehe, kama hii hapa shilingi ngapi?
Hiyo dadangu 75,000 hiyo.
Na hii hapa.
Hiyo ni 55,000.
Na huu ni muundo mpya huu.
Ziko vizuri, alafu hizo umeona pinki inakuwa inawaka vizuri.
Ehe, na hii hapa.
Hiyo dadangu ni 150,000 kwa ajili ya wanandoa. Sasa wewe kwa ufupi wako sijui kama unavaa hiyo.
Na ile
Ile nyekundu ni 75,000. Ndio.
pamoja na mtandio.
Na mtandio wake full kabisa.
Wow, hiyo nzuri.
Naam.
Na hii hapa.
Ni 25,000 bei ya ofa.
Na hiki kilemba hapa.
Hicho kilemba dadangu ni bei ya ofa 15,000 tu.
Ehe, kama nikitaka dozen hapo ya chupi. Hapa zote yani kwa pamoja.
Hiyo 12,000 dadangu, dasi.
Ehe, na ile pochi hii hapa.
Dadangu samahani. Wewe ulikuja kwa lengo gani la kununua bidhaa gani?
Sikununua vitu, nguo.
Yaani hauoni kama ni usumbufu?
Mimi nauliza nguo, nauliza bidhaa nilivyovikuta. Wewe kazi yako ni kutaja. Wewe sasa hapo mimi nakuchosha nini? Wewe endelea kunitajia, nitakachokipenda nitakibeba naondoka.
Sikiza dadangu, mteja anapoenda dukani anaenda na kitu maalum cha kununua. Kwa mfano ukienda duka la vyakula, naomba unga nusu na robo au naomba sukari robo, au unakuja unauliza duka zima, unaweza kununua duka zima wewe?
Sawa, najua kwamba sija hapa tu kuuliza uliza, lakini kuna kitu target yangu. Kwani wewe ukiendelea tu kunitajia tu hizo bei unapungukiwa nini?
Ili duka la kwako la kwetu sisi.
La kwako mimi si mteja.
God have mercy upon us.
Toka nje.
Eh?
Toka nje. Toka nje, toka nje. Nje, nje, toka nje. Na ukitaka hivyo kuulizia bei, ni bora ukaingia Instagram ukaandika Muna Fashion and Beauty Collection, mbwa wewe.